Shaitani rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin Sayyiduna Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ama bado, ndugu zetu mnaotusikiliza katika YouTube yetu hii Bilal Online TV, tunaomba msiache kulike, kucomment, kusubscribe pia kushare kwa watu wengine. Basi leo tunazungumzia juu ya moto, ulioingia huko Israeli. Tunasema Israeli lakini si nchi yao, si nchi yao. Hii nchi ni ya Palestina, lakini wameichukua wao, wakakaa, wakaitawala, basi wakajiimarisha mpaka sasa inaitwa Israeli, lakini sio Israeli, sio jina lake. Hawa ni walowezi tu. Kwa hivyo tunazungumza juu ya huu moto na tunazungumza kwa njia watu wapate ibra, wapate ibra. Na tulisema hapa siku za nyuma kwamba yoyote atakayefanya dhulma, basi ile dhuluma yake ikishapea sawasawa, Allah atamlipa tu, atalipwa tu. Tena hapa malipo ni hapa hapa duniani. Na tukasema kwamba Mwenyezi Mungu anasema haizidi kwa dhalimu isipokuwa hasara. Hii ni maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Halafu akasema haizidi kwa dhalimu isipokuwa maangamizo. Sasa tunaanza kutoa mfano kwamba maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala sio maneno yenye kuanguka, sio maneno ya kuanguka, na ni maneno ya Israeli. Wale watu wa miaka ya nyuma walipofanya yale waliyotaka wao, wakayakataa ya Mungu, basi yale yaliyotokea kwa upande wao, na sisi watu wa sasa ni hivyo hivyo, hakuna mabadiliko. Allah mfumo wake ni yule yule. Na tulisema kwamba Marekani inafanya dhulma, Marekani inafanya dhulma na inaangamiza watu, lakini na wao watapata, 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 na wao Allah atawalipa kwa vile vile alivyosema, haizidi kwa madhalimu isipokuwa hasara. Na kweli baada ya muda tukashuhudia kwamba Marekani imepata hasara. Los Angeles iliungua yote, Allah aliiunguza yote. Wakabaki na maneno ya uongo, oh sijui ilikuwa hivi, Kelije ilikuwa hivyo, lakini wanayakataa. Lakini na tukasema tena, na tukasema tena, sio kwamba Los Angeles peke yake, sio Marekani peke yake. Marekani ana wenzake wanaofanya batili, wanaofanya dhulma, ana wenzake. Na tukasema mfano kwamba Allah, watu wanne waliofanya dhulma ya aina moja, Allah hawezi hafanyi kwamba watu wanne wamfanya dhulma ya aina moja halafu eti yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala amrudi mmoja, watatu awaachie. Haiko hivyo, maumbile ya Allah sio hayo. Madhali amedhulumu, wamedhulumu watu wanne, watapata adabu wote wanne. Na tukasema madhali wamefanya hivi, Marekani itapata adabu, Uingereza itapata adabu, Waisraeli watapata adabu, na wengine wanaowasaidia hawa pia nao watapata adabu. Hii ndio uadilifu wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Haizidi kwa madhalimu isipokuwa hasara, haizidi kwa madhalimu isipokuwa maangamizo. Na kweli haikupita muda tukaona Los Angeles yote imeungua, yakabakia maneno ya kipuuzi, maneno ya kijinga, eti moto ule wameutia wenyewe. Wenyewe Marekani wameutia moto ule. Kama waliutia moto, mbona wamepigana kuzima? Lakini haya ndio yanayokuwa. Na tunachotaka mjue kwamba haikuanza leo. Allah Subhanahu wa Ta'ala anawaachia madhalimu, anawapururia, lakini wakishazidi anawapa adabu ndogo ndogo, lakini ikiwa sasa wataendelea, Allah Subhanahu wa Ta'ala maneno yake yatasimama. Hayazidi kwa madhalimu isipokuwa hasara, hayazidi kwa madhalimu isipokuwa maangamizo. Marekani wakaangamia. Na leo tunashuhudia sote duniani kwamba na hawa wa Israeli na wao sasa wanaangamizwa. Haizidi kwa madhalimu isipokuwa hasara, haizidi kwa madhalimu isipokuwa maangamizi. Leo moto ulioingia Israeli ni moto mkubwa sana, moto ambao wa ajabu. Na tena tizama, unaunguza moto huu, unaunguza katika zile zile tu sehemu ambazo zimechukuliwa na walowezi. Moto unachoma sehemu za walowezi, kama vile Allah alivyofanya wakati Bani Israeli, wakati wa Musa. Alikuwa Musa akiwaambia, jamani, hebu nyie tulieni, nifuateni mimi. Watu wa Firauna wanapinga, jamani nifuateni. Allah akaanza kupeleka mvua kali. Sasa ikawa hakioti chochote, manake ardhi ishaboba. Wakenda kwa Musa, Musa, tuhurumie sisi, tuhurumie, manake sasa vipi, mbona mvua nyingi? Walipohurumiwa watu wa Firauna wakarudi tena kule kule. Baada ya kuondoka mvua wakafanya kazi, wakawa wanapata riziki, wakarudi tena katika maasi, wakafanya ubaya tu, hawakutaka kumsikiliza Musa. Allah akapeleka nzige.
Alipopeleka nzige wakapiga kelele, wakaenda kwa Allah, kwa Musa wakaambia, bana tusaidie bwana, sisi sasa tutakusikiliza wewe, tutatii amri za Mungu. Allah, Musa akaomba dua. Aliomba dua, mambo yakakaa vizuri, wakaendelea na ubaya, Allah akapeleka chawa. Basi ilikwenda hivyo hivyo, wanaomba radhi, wakiomba radhi, wakisalimia, wakikataliwa, basi wanafanya. Na tena mwisho basi sasa ikawa adabu ya mwisho damu. Kila walipokuwa wakifungua mahali kwenye mito, kwenye bahari, kwenye nini sijui mitungi kila sehemu, basi damu zimefurika tu, maji hayanyweki kwa sababu maji yote ni damu. Hivi ndivyo ilivyokuwa, na wao pia wakasema, lakini Allah akasema sasa nitawaangamiza Firauni na watu wake. Baada ya kuchupa mipaka, ikawa haizidi kwa madhalimu isipokuwa maangamizi, wakaangamia wote. Firauni na jeshi zake na wale wapambe wake wote wakaangamia. Na ndio anavyosema haizidi kwa madhalimu isipokuwa maangamizi, wakaangamia. Na pamoja kulikuwa kuna msongamano wa watu mbalimbali, lakini zile shida Allah alipokuwa akizileta chawa, akileta damu, akileta na mvua kali, zote zilikuwa hizi zinawapata wale wale tu, wale wale tu ambao waliosimama katika kufanya uovu, ndio wale waliokuwa ambao hawamo katika jamii ile ya upinzani na Mwenyezi Mungu, walikuwa hawaingiliwi na chawa, wala hawakuingiliwa na chawa wala vyura wala vyovyote, wao walikuwa wamo katika salama. Allah aliwashika wale wale. Ndio huu moto ulioingia leo Uyahudi. Leo sehemu iliyoungua inaungua ile moto ni ile sehemu walioichukua walowezi, wakasema ni haki yao, wakawafukuza wenye ardhi yao, wakakaa wao na wakajijenga kwa fahari kubwa kubwa, majumba makubwa, mahoteli makubwa, mahospitali makubwa. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala hakupeleka kwa hili kwengine bwana, kawapelekea wale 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 wale, kwa sababu ndio mfumo wake wa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo ile sehemu wanaokaa walowezi, ambayo sehemu walioidhulumu kutokana kwa Wapalestina, ile sasa ndio inaoangamia. Hivi ndivyo wanavyofanya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo madhalimu wakae tayari na dhulma. Na sio hivi tu, sio kwamba imeanza kwa Marekani Los Angeles, na leo tunashuhudia inakuja kwa walowezi Israeli, basi na Uingereza pia itaingia. Na Uingereza itaingia. Na hizi tunazihesabu ni katika adabu ndogo ndogo. Allah anahesabu hizi ni katika ndogo ndogo, bado adhabu sasa za kuangamia na kufutika katika ardhi. Kwa sababu wale waliofanya kaumu Luti, Allah aliwafuta katika ardhi. Wale waliomtoboa ngamia, Allah aliwafuta katika ardhi. Kwa hivyo maangamizi bado yatakuja. Hawa Waisraeli kutokana na hivyo wanavyofanya, kutokana na mfumo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, wataingiliwa na jambo, wataangamizwa. Na Allah sasa hivi anatengeneza jeshi lake, litakapokuwa tayari tutawasahau Waisraeli. Tumefahamiana. Sasa ni katika adhabu ndogo. Wala yazidu dhalimina ila hasara. Hasara amewatia kwenye vita vya moja kwa moja. Sasa leo Waisraeli wamepigana, wamepigana, wanapiganisha vita mpaka sasa wale askari walioweka kwa mstari mbele washamalizika. Sasa Waisraeli wanachukua jeshi la akiba. Wala yazidi dhalimina ila hasara, wala yazidu dhalimina ila hasara. Sasa Mwisraeli anakusanya jeshi la akiba. Na hilo la akiba kwa sababu anapigana sehemu nyingi, na hii ndio Allah anamwachia afanye hivyo. Na hii ndio katika moja ya hasara. Maisha ya Israeli sasa sio maisha ya kutafuta maendeleo. Maisha ya Israeli sio maisha ya kutafuta maendeleo, maisha ya kujenga uchumi, maisha ya hapana. Wao sasa maisha yao wanapigana, maisha yao wamo ndani ya vita, na hii ndio hasara wanaopata. Wenzao wanasonga mbele katika maendeleo mbalimbali, wao wanapigana vita na haijulikani vita hii itamalizika lini. Wale wanajeshi wao ambao waliowaweka kwamba hawa ndio sasa ni hakiba, washapeleka, na wale wa hakiba nao pia washafuruliwa. Sasa wanataka watu wengine, na wanapotaka watu wengine, raia wanasema hatutaki vita, hatutaki ugomvi, hatutaki nini. Hivi ndio inavyokuwa, lakini haizidi kwa madhalimu isipokuwa hasara, na mwisho haizidi isipokuwa maangamiza. Israeli inakwenda katika kuangamia. Israeli inakwenda katika, ni suala la wakati tu, ni suala la wakati tu. Lakini kusema kwamba watafanikiwa eti watatawala ulimwengu kama hivyo wanavyofanya wao, bali wao watakuwa ni watu wa kutawaliwa.
Lakini itakuja vile vile gharaka kubwa kama vile walivyozamishwa ndani ya maji wale waliompinga Musa kwa Firauna, basi wakamalizika. Kama wale waliofanya kaumu Luti, Allah akawamaliza wote. Kama wale waliomuua ngamia, Allah akawamaliza wote. Hivi ndivyo anavyofanya Allah. Na leo tutashuhudia katika zama zetu hizi, inshallah Mungu atupe uwezo, lakini tutashuhudia na tutaiona Israeli inaangamia. Na tulisema kwamba Allah akitaka kuangamiza watu huwatoa akili wale wenye akili, mpaka akawapelekea katika sehemu akaingia na maangamizo. Yakiwafika maangamizo sasa tayari wanamalizika, ndio Allah anarudisha akili kwao, wanajiona wapi sasa, kwa nini sisi tulifika hatua hii? Sasa leo hawa kina Netanyahu na grupu lake, sio kwamba hawana akili, sio kwamba hawaoni kwamba wanaoyafanya ni madhara kwao, wanayaona, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala ameshatoa akili. Waisraeli sasa vile wale viongozi wao hawana akili tena, wanaacha tu, wanaharibikiwa, na watakuja kurudishiwa akili zao pale itakapofika sasa kwamba ile ikabu ile ya maangamizo sasa inaanguka kwenye vichwa vyao. Sasa ndio watafanya nini? Watakumbuka. Mwenyezi Mungu tunakuomba ibariki Palestina, ipe nguvu Palestina, ikomboe Palestina, wakomboe wa Yemen, ikomboe dunia kutokana ndani ya mikono ya madhalimu. Na vile vile tunaombea nchi yetu na vile hii ya Tanzania, Allah atukomboe. Uadui umeshakuwa mkubwa sasa, watu hawataki kusikia tena, watu wanataka dunia na wako tayari hata tuumie wote na watoto wetu na vizazi vyetu tuumie, lakini wao wafikie kwenye malengo yao. Kwa hivyo hii nayo ni dhulma, hii nayo ni dhulma. Watu wema lazima wawe na subira, lazima wapite mpito ambao hautawaumiza watu. Leo Israeli ndio kama tunavyoona wanafanya hivyo, wanapita mpito, hata wao wenyewe wanamalizika vile vile. Sasa na tunaomba, tunamalizia kuomba kwamba Mwenyezi Mungu ijalie nchi yetu iwe ya amani kama vile ilivyokuwa mwanzo. Na tunakuomba Mwenyezi Mungu, wale wanaotaka waliomo ndani ya vitimbi vya kuchafua amani, ili na sisi tuingie ndani ya tabu, vizazi vyetu viumie, viingie ndani ya vita, watoto wetu wafe ovyo, mama zetu wafe ovyo, wazee wafe ovyo, kwa sababu tu kuna watu wanataka dunia na hawakubali lolote. Allah, tunakuachia wewe na tunajua dua zetu utazikubalia kama walivyokubaliwa watu leo duniani dua zao kufuatana na Wapalestina. Basi na inshallah Mwenyezi Mungu tukubalie dua yetu, nchi yetu iwe ya amani. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.